Mtendaji mkuu wa shirika la uzalishaji umeme nchini TANESCO Felician Mramba amesema bado wapo katika mkakati wa kuagiza nguzo za umeme nje ya nchi ili kukidhi mahitaji kutokana na makampuni ya ndani kushindwa kuzalisha nguzo zenye vigezo na viwango. Msimamo huo wa TANESCO ni tofauti na imani walionayo kampuni ya kuzalisha nguzo za umeme Sao Hill wanaosema wana uwezo wa kuzalisha nguzo za umeme. Jamal Hashim na taarifa kamili.
Nipo katika eneo hili la Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo kama unavyoweza kushuhudia nyuma yangu ni nguzo za umeme, na hizi ni juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba kila kijiji, kila eneo linakuwa na umeme kwa kusambaza miundombinu hii. Lakini pameibuka mvutano kati ya makampuni yanayozalisha nguzo hizi za umeme na makampuni ya nje. Makampuni ya ndani yakidaiwa kwamba wao hawana uwezo wa kuzalisha nguzo hizi zenye ubora na kwa wingi, lakini makampuni ya nje yakidaiwa kwamba wao wana uwezo wa kuzalisha nguzo hizi kwa wingi zenye ubora na uwezo. Swali hili linanifanya nigonge hodi katika ofisi za TANESCO pamoja na ofisi za Wizara ya Nishati na Madini.
Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wale ambao wameomba, ameomba kwa bei nafuu, na zikiangaliwa zile nguzo zake ni nguzo ambazo zimekidhi viwango. Kwa hiyo TANESCO ananunua kwa sababu pale anasave fedha yake. Hali kadhalika katika hawa wanaoomba pia wapo wa ndani na wao pia huwa wanachukuliwa, pamoja na kwamba, lakini akishakidhi viwango, kama amekidhi vigezo anachukuliwa. Kwa hiyo wanachukuliwa wa ndani na wa nje. Lakini jingine kubwa zaidi mimi ambalo nina experience nalo ni kwamba hawa wa ndani imeshawahi kutokea kwamba nguzo zao hazitoshi au wakati mwingine hazikidhi viwango vinavyotakiwa.
Mazungumzo yangu na msemaji huyu wa Wizara ya Nishati na Madini yalinifanya nipate kufahamu kwa kina katika ofisi ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kulikoni.
TANESCO ni mtumiaji mkubwa wa nguzo za umeme nchini kwa sababu ndio inayoshughulika na kusambaza umeme. Na kusema kweli, mahitaji ya nguzo na idadi ya mahitaji ya nguzo ndio itakayoamua kwamba nguzo tunazohitaji zinaweza kupatikana zote hapa nchini au tunalazimika kupata zaidi ya nguzo nchini. Lakini nguzo zetu sisi tunazipata kwa tenda za kimataifa hizi. Tunatangaza tenda, wanakuja watu mbalimbali wanashiriki kwenye zile tenda. Kinachoamua sasa ni nani anapewa nguzo na zinatoka wapi ni vitu kama ubora wa nguzo anazo supply na bei.
Nimefika katika kampuni hii ya kuzalisha nguzo za umeme pamoja na shughuli nyingine za mbao ikijulikana kama Sao Hill iliyoko hapo Ubungo jijini Dar es Salaam ili kupata ufafanuzi ni kwa kiasi gani wana uwezo wa kuzalisha nguzo za umeme na je, nguzo zao zina ubora kwa viwango gani?
Kwa upande wa nguzo, ninaweza kukuthibitishia ubora wetu kwa hatua mbili. Moja, kuna wakaguzi wa ndani SGS huwa wanathibitisha ubora wake pale kiwandani, na vile vile watu wa TBS wametupa certificate zile za ubora, na kila mwaka ni lazima watu wa TANESCO pia wanakuja pale kuangalia jinsi tunavyo treat nguzo zetu.
Inaelezwa kuwa shirika la umeme nchini TANESCO lipo katika mkakati wa kutangaza zabuni ya nguzo za umeme 700,000 ambazo zinaweza kugharimu dola za Kimarekani 115 sawa na bilioni 250 kwa mwaka 2015 2018. Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.